Chuma ulete, tunazikemea roho za chuma ulete, tunazikemea roho za mapoza, mapoza ya kiuchumi, mapoza ya kibiashara ya kila namna, mapoza ya kiroho, mapoza ya kimwili, tunapiga hiyo roho ya mapoza. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi ikafunguke kwa ajili ya watoto wako, ardhi isikie, iachilie baraka ambazo Mungu ameziamuru kwa ajili ya watoto wake. Malango yenu yakafunguke, maana Mungu alisema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Kila giza lililoachiliwa kwenye hayo malango tunaliondoa kwa jina la Yesu. Ondoa kila giza kwenye malango yako, giza la mauti liondoe, giza la magonjwa liondoe, giza la kiuchumi liondoe. Tamka baraka katika malango, maana Mungu amesema ataiachilia malango kuwa wazi, yaingize utajiri wa mataifa. Na ndio ambayo Mungu anatamka kwako asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kusanyiko la adui tunalibatilisha, hicho kifungo kinachotembea ili usiweze kulipa ile deni, uingie kwenye matatizo, tunaondoa hiyo roho ya giza, tunaiondoa hicho kiambaza kilichofunga hiyo biashara inaonekana giza, tunapiga hilo giza, tunapiga hilo giza, tunapiga hilo giza liloingia kwenye hiyo ndoa, amani ikaondoka, mafanikio yakaondoka kwa ajili ya magomvi, tunaondoa hilo giza kwenye hiyo ndoa, tunaita amani ya Kristo, tunaita amani ya Kristo, tunaita amani ya Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana ulisema tukiomba Bwana utaitikia, utatupa, nasi tunaamini unazo hizo baraka ulizotuahidia. Tunakuomba Bwana uachilie kwa watoto wako, kwa kanisa lako, ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Mungu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, baraka zako za kuwa na afya njema, tukikataa magonjwa ya kurithi katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mateso ya kila namna tunayakataa, maroho ya paralysis tunayakataa, maroho ya presha tunakataa, presha tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya ghafla tunakataa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Tunakuomba Bwana, nguvu yako Bwana iingie katikati ya watoto wako wanapokuja kwako kukutolea, waone furaha, waone amani, maana Bwana utawajaza, utawaongeza, utawapigania, utawatetea, utawalinda, utawatunza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia Bwana bahasha hizi Mungu mikononi mwako, nikiziweka wakfu, nikikusihi Bwana, kila atakayepokea nguvu yako ipite ndani yake, nguvu yako ikamjibu katikati ya maombi anayokuomba, nguvu yako ikampandishe anapoweka sadaka hiyo. Sadaka Bwana anayoweka Mungu katikati ya bahasha iwe ni sadaka yenye majibu kwenye maisha yake, iwe ni sadaka ya kufungua vyote vilivyofungwa, iwe ni sadaka ya kufungua watoto wake waliosetwa na adui, iwe ni sadaka ya kuwaondoa vijana kwenye ulevi, kwenye bangi, iwe ni sadaka ya kubadilisha amani kwenye nyumba yake ikapatikane, iwe ni sadaka ya kumsaidia kulipa madeni yaliyokuwa kichefuchefu kwa jina la Yesu. Asante Mungu, maana unaweza. Asante Yesu, maana unaweza. Asante Bwana, maana unaweza na hujawahi kushindwa hata wakati mmoja. Na mimi nawadhabihu mikononi mwako nikiomba Bwana, amani yako, mkono wako wafunike, ukae pamoja nasi siku zote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na wote tuseme amen.